Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi, kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni mabalozi Samia amefungua fursa, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Majaliwa halmashauri ibueni fursa za utalii, habari katika ukurasa wa tatu. Samia CCM wamlilia Dos Santos, habari katika ukurasa wa pili. Msajili wa hazina avuka malengo makusanyo, habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mjumbe wa bodi TSN kuongoza LATRA, habari katika ukurasa wa pili. Mikopo elimu ya juu wiki hii, habari ni katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika askari JWTZ wafa katika ajali, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni nyumba za kupanga zinavyoharibu akili, wakati watu milioni 7 wakiwa na tatizo la afya ya akili nchini, Dar es Salaam ikiwa kinara. Masharti yasiyo rafiki na vituko vya wenye nyumba vimezidi kuchochea tatizo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika familia ya mtoto aliyedaiwa kupigwa risasi hifadhini yaja juu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika askari aliyemuua Floyd jela miaka 21. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kozi zenye fursa za ajira kwa wahitimu, habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika tunataka wanaume zetu wawepo tunapojifungua, habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumapili ya leo. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni PID, ugonjwa unaotesa wanawake kimya kimya, wanaume sehemu ya tatizo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ulevi, uvivu vilivyo chanzo cha umasikini katika familia, habari katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe Jumapili ya leo limeandika bosi wa UN aimiza kasi uchanjaji wa uviko 19, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika TMDA yafanya utafiti dawa za kuongeza nguvu za kiume, habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe likiandika NEC yateua mbunge, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imemteua Tamima Abbas kuwa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili. Vigogo wazidi kujitosa katika uchaguzi CCM, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Umeolewa kumbe mchumba wa kwanza bado anakuhitaji, habari inapatikana kwenye ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele, habari za michezo na burudani Jumapili ya leo limeandika Bihindu kuzikwa leo Simba, wasanii wamlilia, habari inaendelea katika ukurasa wa 23 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mzalendo Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Balozi Kipilimba Polepole wanika fursa uwekezaji, habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili. Wasema kasi ya Rais Samia imefungua nchi kiuchumi na kidiplomasia. Mabalozi wa Tanzania nchini Zimbabwe na Msumbiji nao wataja mikakati kuzinadi fursa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Kinana akosha ubunifu wa ajira kwa vijana, habari katika ukurasa wa 3.
Majaliwa azindua filamu ya Royal Tour Ruangwa, habari katika ukurasa wa 3. Hivi ndivyo Shaka alivyoviambia vyombo vya habari. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Lakini pia gazeti Mzalendo Jumapili ya leo limeandika Rais Samia amlilia mwana mapinduzi Eduardo dos Santos, habari ni katika ukurasa wa 3. Diwani Ngorongoro ahamia Msomera, kijiji kufanyiwa mabadiliko makubwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni filamu ya Royal Tour ya kivutio Ruangwa. Majaliwa asema filamu hiyo ina nafasi ya kuimarisha shughuli za maendeleo katika mikoa yote nchini ikiwemo mkoa wa Lindi. Atoa maagizo kwa halmashauri zote nchini kuweka mipango ya kuibua fursa za utalii ili kunufaika. Awataka wananchi kuchangamkia fursa zitakazokuja baada ya filamu hiyo kutangaza vivutio uwekezaji kote ulimwenguni. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika serikali yatoa shilingi bilioni 10 ujenzi chuo cha bahari Zanzibar. Ni kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam kilichopo eneo la Buyu Unguja. Waziri Mkenda asisitiza utekelezaji wa maagizo ya Rais Samia kuhusu mradi wa Benki ya Dunia wa takriban trilioni 1. Habari ni katika ukurasa wa 4. Shilingi bilioni 2.6 kuboresha uwanja wa ndege Lindi. Habari katika ukurasa wa 5. Ajali ya ua askari wawili JWTZ, wanne wajeruhiwa. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Rais Samia amtoa Ngewe LATRA, amteua Suluo. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Zoran asuka benchi kibabe, aishusha vyuma viwili, Simba yaanza kutambulisha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aziz Ki Balaa atoa usiku mwingi, wajumbe wa pagawa, Hersi apita kwa kishindo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. E bwana e, Mgunda ala shavu jingine. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Jesus wa moto Arsenal. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hivi Ronaldo mnamjua au mnamsikia? Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wanamanji halafu GSM tu Jangwani, habari ni katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni chuma hiki hapa, kiungo wa Newcastle atambulishwa Yanga, Rais Hersi tunashusha kifaa kingine kutoka La Liga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika HABIB KIYOMBO rasmi Simba. Lakini pia gazeti Sport Extra, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Mkamerun apewa milioni 200 Simba, ni historia. Engineer Hersi apitishwa urais Yanga kwa kishindo, aanza na mambo kuu 6. Ronaldo akitoa PSG 2, Messi anasepa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Jina langu ni Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.